Wiki iliyopita niliombea hapa ya kwamba ombi langu ni kwamba hakuna urithi utafanyikana wa uchawi, iwe ni kwa bona yenu, iwe ni kwa boma ya jirani. Natuma roho ya confusion, kila roho za uganga zinafanyika, watasahau kurithisha. Tutaitwa, tutachoma vikapu kwa jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tunaye Mungu tunayemuomba. Wengine wanahangaika hapa kwa sababu ya nini? Majina yao yalipeanwa kwa urithi. Sasa uko na mimi hapa unahangaika, lakini si kwamba unahangaika unajua, haujui. Haleluya. Ni maneno yaliyonenwa. Yule mchawi akasema, nyungu hii itamilikiwa na fulani. Akaandika majina, akaangusha kwenye hicho pakacha, weka ndani kwa nyungu, akasema hii ni kifa fulani atairithi. Lakini nilisema juzi kwa neno la kiunabii ya kwamba natuma roho za confusion popote walipo, mazingira yoyote, roho ya confusion ishuke juu yao. Hakuna urithi utafanyika kwa jina la Bwana, iwepo ni bara ni mashambani, kokote waliko.